Serikali ya Tanzania imesema mambo kadhaa yamefanyika katika sekta ya madini ikiwemo kuimarishwa kwa mifumo ya kisheria na kitaasisi pamoja na ujenzi wa ukuta wa Mirerani ambao unadaiwa kuleta mapato zaidi kwa serikali yanayofikia wastani wa dola milioni 500. Katika kipindi cha miaka 3 tangu kujengwa kwa ukuta huo kwa mara ya kwanza katika historia ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite, mawe matatu makubwa yamepatikana katika mgodi wa machimbo na mchimbaji mdogo Laizer Saniniu ambao serikali iliyanunua kwa thamani ya takriban dola bilioni 10 na milioni 15. Mwandishi wetu Abubakar Famau alitembelea eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa ni Mirerani iliyopo migodi ya madini ya Tanzanite kaskazini mwa Tanzania. Hili ni kundi la vijana wa Kimasai wakitumbuiza halaiki ya wageni waliokuja katika eneo la Mirerani mwanzoni mwa mwezi huu. Hafla hii ilikuwa ni kusherehekea uuzwaji wa jiwe la tatu kubwa la Tanzanite ambalo linamilikiwa na mchimba madini Laizer Saniniu. Uvumbuzi huu umemfanya kuwa bilionea wa muda mfupi.
Na zaidi ya miaka 15 niko kwenye mambo ya uchimbaji. Hii ni mara ya kwanza kupata jiwe kubwa, na pia mawe ina gharama kubwa ya kuchimba, kwa hiyo tunatumia mara nyingine mkopo.
Serikali pia imesema kwa muda mfupi imeanza kuona ongezeko la ukusanyaji mapato, hivyo kuwatahadharisha wanaotaka kutorosha madini.
Tumetaifisha madini ya milioni 18. Na mimi nilikuwa nawaambia jamani, muone aibu. Yaani mtu anakwepa milioni 1.2 milioni, madini yote yanachukuliwa, na sheria inasema baada ya kuwa umekuwa convicted kwa utoroshaji wa madini, tunapaswa tukublacklist kabisa usifanye biashara ya madini. Hailipi tena kutorosha madini.
Kabla ya ujenzi wa ukuta huu, wachimba madini wanasema tatizo kubwa lilikuwa ni usalama kutokana na kuvamiwa mara kwa mara. Lakini Mwanaidi Hamisi ambaye ni mkazi wa Mirerani anasema hivi sasa hali imebadilika.
Mafanikio ni makubwa sana. Yaani kabla ya ukuta ukitoa mawe unanyongwa, unapigwa risasi, unanyang'anywa mawe.
Hata hivyo, ukuta huu una gharama yake. Baadhi ya wachimba madini wameanza kulalamika na kusema njia zinazotumiwa kuwakagua zinawadhalilisha.
Sisi wengine wakina mama tukikaguliwa kwa njia hiyo, kwa kweli inatudhalilisha. Kwa hiyo tunaona tunadhalilika. Kwa hiyo rais pamoja na uchumi kupanda, angalie pia na udhalilishaji wa kukaguliwa.
Hivyo mkuu wa majeshi Venance Mabeyo ameshauri kuwekwe vifaa vitakavyotumiwa kufanya ukaguzi.
Niombe wizara kuliangalia kwa makini swala hilo. Sasa mara nyingine kumvua mtu kiatu ni kama vile unamdhalilisha au kumfedhehesha, lakini ukiweka kifaa kitagundua kwamba kuna madini kwenye kiatu, unamwambia hebu vua, acha madini yetu.
Nam ni taarifa yake Abubakari Famau.